Sasa ni saa ya mapepo kupiga kelele. Ni saa ya mapepo kupiga kelele. Ni saa ya mapepo kupiga kelele. Chini ya moto huu. Kama Sharifu, Subiani, Makata, majini ya kuiba fedha, majini, roho za usingizi, roho za usaulifu, roho za utasa, yale mapepo yaliyomshika mume wako, huyo mume wako aachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Tulia, tulia, tulia. Haya, popote uliko, achia haraka. Mizimu ya ukoo, mizimu ya nyoka, mizimu ya chui, mizimu ya uganga. Ile baba msaidie pale. Nguvu ya Mungu hii ni kubwa sana. Angalia, angalia, mruhusu, mruhusu. Angalia anavyotembea, angalia. Angalia, huyu ni mwanaume huyo, angalia. Angalia, kaa chini uangalie. Angalia, angalia. Angalia. My God. Rudi huko haraka. Njoo, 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 njoo hapa. Njoo. Njoo haraka. Roho za mizimu. Roho za mizimu. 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 Haya, mwachie haraka. Simama juu. Simama juu. Njoo, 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 njoo. Nimekwambia nguvu imeongezeka. Nimekwambia nimekuja na upako wa ajabu. Huamini, utaona matendo yenyewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema ng'oka. Bado mwache, mwache. Niangalie. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe mizimu, tulia, jisalimishe, jitambulishe wewe ni nani. Tamka haraka. Wewe ni nani haraka?
Mizimu ya babu yake.
Mizimu ya simama, tulia. Wewe ni nani?
Kubona.
Fungua macho yako. Wewe ni nani? Tamka haraka.
Kubona.
Wewe ni nani?
Kubona mia.
Maana yake nini? Wewe ni nani? Tamka haraka.
Mizimu ya
Wewe ni nani? Simama juu haraka. Sema fichua. Sema fichua. Haraka tamka, wewe ni nani? Wewe nani?
Kubona.
Kazi yako nini? Kazi yako nini?
Nimeficha nyota yake kwenye kaburi lake.
Umeficha wapi?
Huko makaburini
Simama juu haraka. Wewe ni nani?
Kubona.
Kazi yako nini?
Nimeharibu mali zake na nimeshikilia nyota yake.
Umeshikia nyota yake. Umeshikilia nini?
Nyota yake.
Nyota yake.
Ndio.
Nyota manake nini? Nyota manake nini?
Mali zake zote nimezishikilia mimi. Alitakiwa awe na magari 100 huyu.
Awe na magari?
100.
Awe na magari?
100.
Umefanyaje kuharibu biashara zake?
Hatufuatilii kwa sababu sisi ni babu zake wa babu zake.
Wewe ni babu wa babu zake.
Ni babu wa babu zake. Ndio.
Mmechukua nini?
Nyota yake.
Nyota.
Ndio.
Unasikia watu wanasema hamna nyota. Unasikia Maduri anasema kuna nyota. Unaona, unasikia anavyosema, yanasema nini? Tumechukua nini? Kaa kwenye kiti chako usikie mambo haya. Upako kutoka Nigeria. Haleluya. Unasema?
Tumechukua nyota yake.
Kwa sauti unasema nini? Umetoka? Umechukua nini?
Nyota yake
Nyota yake iko wapi? Nyota yake Makaburi ya nani?
iko makaburini. Kaburi la Kubona alipozikwa.
Kaburi la Kubona ndio nani?
La Kubona. Babu wa babu yake.
Babu babu yake.
Ndio.
Ndio amezika nyota yake.
Ndio.
Kwa nini ameamua kuweka nyota yake makaburini?
Tulitaka afate mambo tunayotaka sisi.
Mambo gani?
Ashike dawa, Awe mganga.
Ashike? Awe mganga.
Ndio.
Huyu awe mganga.
Ndio.
Sasa mmemharibia nini?
Tumeharibia maisha yake yote.
Mmeharibuje maisha yake?
Tumempa mikosi, magonjwa, kila siku anaumwa.
Kila siku anaumwa.
Ndio.
Mikosi gani mingine?
Kila anachokishika hakifanikiwi. Akinunua kitu anachotaka kukifanyia maendeleo kinapotea na pesa zinapotea nyingi sana.
Kitu gani ambacho mmeharibu?
Kwanza alinunua gari likagongwa.
Gari likagongwa. Gari la aina gani?
Ilikuwa ice.
Ikagongwaje sasa?
Tulimpoteza yule aliyekuwa anaiendesha tukampa ajali. Alikuwa na watoto wake wawili. Ili asifanikiwe.
Na nini kingine? Unasikia hii mizimu ajali. Sio kana kwamba ni yeye.
Lakini amenunua gari ice ili msaidie, gari limegongwa, mizimu ikasababisha ajali. Unaona? Watu wanasema siku hizi hamna hii mizimu, mizimu ni mizuri. Mizimu sio mizuri. Mizimu inawapeleka watu kinyume na maadili, kinyume na mpango wa Mungu. Unaona? Kingine umefanya nini? Kingine umefanya nini? Kingine umefanya nini?
Tunataka tumharibie kazi.
Eh?
Tunataka tumharibie kazi.
Anafanya kazi wapi? Anafanya kazi wapi?
Yuko Kakora kwenye mgodi huko.
Mnataka mharibiaje kazi?
Kwa kumsababishia magonjwa kila siku.
Alafu
Na tayari tumeshaanza, kwa maana sasa hivi ana wiki nzima anaonekana ni mgonjwa.
wiki nzima. Kwa mnafanyaje ili kumvurugia kazi sasa?
Yaani tukiona kwamba anaelekea kwenda kufanikiwa kitu fulani tunatangizia mbele.
Mnatangizia mbele.
Ndio.
My God, unaona? Kingine nini unachodai?
Nataka avae nguo nyeusi na nyekundu.
Avae nguo nyeusi na nyekundu. Ili nini?
Ndio. Ili tukae pembeni.
Unasikia? Mizimu masharti eti avae nguo nyeusi na nyekundu. Maandiko yanasema tumwabudu Mungu tu, sio mizimu. Tayari alikwisha unganishwa pasipo kujua. Ndio maisha ya watu wengi wanateswa na roho za mizimu. Kwa sababu yake babu yake alikuwa anaabudu mizimu na hawajawahi kuvunja ile maagano, bado yanawatesa. Akitaka apate upenyo, hii mizimu inasema tunamtangizia mbele. Kwa unaona upenyo unaanza, ile mizimu inakuja inaharibu, kila kitu kinaharibika. Leo tunamfungua kwa jina Yesu. Amenituma kumfungua leo. Leo ni mwisho wako. Kwenye ndoa yake kila kitu, kazi yake kila kitu, magonjwa yote, na kata na huo mzimu, na nyota yake itakuwa moto, hamtaishika tena. Leo ni mwisho. The name of Jesus. Dash. The name of Jesus Christ aliye hai. Achia kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu, moto makaburini. Huyo babu namuua. Dash. Sema fire. Sema choma. Haraka. Moto wa Yesu. Makaburi moto, nyota wake moto. Wake moto. Mizimu ya nyoka. Mizimu ya nyoka. Die. Haitafufuka.